Ni mwezi ule ambao kunakuwa na mariot, and we really like believing God, ama tunaamini Mungu amani. We are praying for peace. Hata unaona vile watoto wamekuja wote, watoto wa hii hata wa hii kanisa wamerudi nyumbani karibu wote. Ni wachache ambao hawajarudi kwa sababu ya zile mariot, na inakuonyesha kwamba hiyo roho ya rebellion bado iko katika anga, na ni rebellion kwa sababu wanachoma mashule, na tunahitaji maombi. Na zaidi mimi huwa ninakueleza wakati ambapo tunapoombea hawa watoto wetu, kwa sababu two things, kuna wale ambao wanaumia na kuna wale ambao tumeambiwa hata wameaga kwa hizi mikasa, na kuna wale ambao wameshikwa wafungwe jela. So katika vitu hivyo mtoto aweza kuwa hakuumia, lakini akifungwa jela ama awe implicated na mauaji. Na nimekuwa nikiwaoni na nikiongea na wao nikiwaambia hata wao wawe careful, hata vile vitu ambavyo wanapost kwenye akaunti zao za social media. Immediately ukiwa implicated, wanataka kuona akaunti yako ya social media. Unaweza kuwa hauja post kitu kibaya, lakini it gives the investigators the theme. Wanakuangalia maisha yako because they are trained on that. Waone wewe ni mtu aina gani kulingana na zile vitu unapost.